Unaona baadhi ya wasakatonge, baadhi ya machawa wamejiposti wakiwa Makka, eti wanafanya ibada ya umra.
Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Rabbi wal alamin, jalie wazazi wetu, wajalie rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mpe uhai mrefu, mpe afya Rabbil alamin. Wajalie wazazi wangu wawili, wape furaha, wape amani, wajalie afya njema, wape mwisho mzuri, wajalie viongozi wetu ya Rabbil alamin. Mjalie rais wetu aweze kutuongoza vizuri kwa haki, mwepushe na husda, chuki na uchawi ya Rabbil alamin. Ya Allahu, Allahu akbar. Ya Rabbi tusamehe makosa yetu, wa Rabbi tusamehe makosa yetu Rabbil alamin. Alhamdulillah Rabbil alamin, alhamdulillah Rabbil alamin.
Sasa mtu anafanya mambo kule Makka mpaka hata wasiokuwa Waislamu wanaona labda ile ni ibada ya mizimu. Kwa hiyo ule ndio mzimu wenu ule. Naona ule jamaa anaukumbatia pale, anaomba dua, alafu aitie tena anaiombea nchi eti. Unaombea nchi kwa utaratibu usiofaa, hiyo dua itaitikiwa na nani? Wamuomba nani? Nani ataitikia? Unawazuga tu hao unawaombea, labda kuna kitu wanakupa. Ukitaka kuiombea nchi na kuombea viongozi wetu ni jambo zuri, waombee kwa dua ya sawa, usilete utaratibu wa kimakosa, na ile inaleta picha mbaya. Lakini kitu kingine kibaya zaidi chaonyesha mustawa wa ujinga tulionao sisi. Umetuaibisha kama Watanzania Waislamu kwamba ndio kiwango chetu kile cha elimu ya dini. Jitu zima la garagara limekumbatia Kaaba. Nani kakufundisha mambo hayo? Wewe umetutia aibu sisi. Tanzania ina wasomi, tulabul ilm, watu wamesafiri kusoma huko Maka. Ulikoenda ni ushamba wako tu, watu wanaenda kila siku huko. Umemwona nani afanya hivyo?